Asante. Our governor Dr.
Kuja kuja na
Kimani Wamatangi
hiyo ni nini? Walie mwe.
Okasiga.
Eh?
Our governor Dr. Kimani Wamatangi, Baba Junior, Baba Wamboi,
Weka mic. Alikuwa aongee pale instead ya kwenda kwa podium.
the Speaker, Kiambu County, Deputy Speaker, Kiambu County, Majority Leader, Nisa, General Secretary wa Jubilee, Dr.
Unajua politician we don't.
Kioni, viongozi wote wa kanisa, parents, watoto wote, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nione wale wanapenda Yesu kwa mkono. Asanteni sana. Najua watu wamestuka kama Honorable Kioni yako hapa. Karibu Bwana Governor, karibu Kahawa Sukari and feel free. Mimi naitwa Kennedy Odhiambo, Ameri MCA. Sina mengi la kusema, nashukuru watu kwa PCA na niko na furaha tele sababu watoto wa Kahawa Sukari ndio walikuwa namba 1 Kiambu County. Tuwapigie makofi. Na hiyo number 1, wanajua Mungu. Ya pili, parents wamefanya kazi. Hata wazazi tuwapigie wa makofi. Asante sana. Mimi yangu ni machache sana. Leo sitaongea, nimepewa onyo. Ya kwanza, niko na MP wetu Honorable King'ara hajafika na amesema alikuwa pahali na ametuma shukurani na salamu. Umepokea MP yenyu, simpigie MP yenyu makofi. Mimi sitaki kusema mengi, nataka nishukuru gavana yetu, na before nishukuru gavana, nataka nishukuru Honorable King'ara sababu project ambaye ametupatia hapa, ametuwekea already barabara 7 Isakabro, Sakera, na on top of that amesha toa pesa ya kuweka ECD, ECT, ICT na ofisi ya chief na social hall. Tumpigie makofi. Mbio mbio. Kwa nini mnanitesa hivi? Our governor, mimi nashukuru sana, karibu Kahawa Sukari. Huyu governor, watu wa Kahawa Sukari, mimi nasema hapa na sipendangi kusema uongo. Mlichagua governor mzuri sana. Wamatangi ni governor ako sober usiku na mchana. Wamatangi afuti bangi. Wamatangi akunywi pombe. Wamatangi atumii dawa ya kulevya. Wamatangi atusi watu, na Wamatangi apendi wanawake. Governor, mimi nashukuru vile unaendesha Kiambu. Kwanza mimi nataka kushukuru bwana governor sababu governor already ametupea barabara 2 ya Kabro complete. Saa hii Governor Wamatangi ametupatia hospitali level 3 ambayo ina worth more than 50 million, inaendelea saa hii opposite church school pale. Juzi wakati barabara haikuwa inapitika, governor alinipea maram na tukaweka maram Kahawa Sukari almost 4.2 kilometers, na umenisikilia sana. Asante sana governor. Na iko kitu kidogo lazima niseme hapa. Governor alituletea kuku na kila boma walipokea kuku 10. Governor wananiambia ukipata nguvu patie tena kuku 3 4 iendelee, sababu hizo kuku inasaidia watu wengine. Mutaki kuku? Haya, governor umesikia? Mjapata ama mutaki? Hamukupata? Governor umesikia? Wamesema hawakupata wote. So Uangalie vile utaniongezea, alafu watu wa sukari pia wameniomba ile fertilizer unapeana walikuwa wanapata kitambo. Upange siku, tuko na program ya watu 400 utupatie mahindi na fertilizer. Gavana, sasa ile kitu nataka kukuomba, mimi nashukuru umekuja Kahawa Sukari leo ni mara 5. Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Hakuna gavana ameshawahi kuja Kahawa Sukari, ni wewe peke yako, na tunakuombea Mungu. Baba Junior, ile kitu mimi nakuomba ni barabara moja imenisumbua tu silali. Baringo Road. Baringo Road. Gavana, hiyo barabara iko kwa shopping center na inaniaibisha sana sababu hii ward ni ya Mjaluo. Inaniaibisha sana. Ya pili, gavana, mimi nisaidie. Iko na kabla sijaendelea sana, tuko na mheshimiwa Waiganjo wako hapa. Waiganjo, amuka tu wafanyie watu hivi. This is the senior Honorable Waiganjo mwenye aliniwachia kiti. Na gavana, huyu Waiganjo alienda nyumbani sababu ya kitu moja. Hii barabara kutoka hapa mpaka pale na kutoka pale ulipita pale mpaka pale chini. Ni uongo? Na hii barabara gavana, nikifika kwa hii kanisa tu hivi, mchungaji ananiuanga. Ananiambia, unakumbuka vile Waiganjo alienda nyumbani? Gavana, mimi naomba nisiende nyumbani. Mimi nakuomba nisiende nyumbani, tengenezea watu wa PCA hii barabara hii. Hiyo ukinifanyia, sababu mimi natembea na wewe, mimi nitakuwa na nguvu ya kutembea na wewe, sababu watu wa PCA, hawa watu wa PCA wengi wao walikuwa Jubilee na walinisikilia na wakanipea kura na chama cha Jubilee. So ukikataa wataona ni kama iko kikitu, lakini gavana, mimi nakuomba uongee hapa hii barabara sasa, mchungaji uchukue namba yake, usinipigie simu tena, niondoke kwa hii kitu. Gavana, mimi nataka kukuomba kitu ya mwisho. Gavana, Kahawa Sukari tuko na shida kubwa sana, sababu manyumba inachomeka hapa na Githurai imekuwa na jam saa hii. Hata nyumba ikichomeka hapa, gari huwezi toka huko ya kuzima moto ikuje mpaka hapa Kahawa Sukari. Na ujue hiyo gari ya Ruiru ndio inaserve mpaka Githurai, Kiu, Mwihoko na Kahawa Sukari and Wendani. Mimi nakuomba, niko na shamba nimetafuta hapa Kiu River hapa, niletee hizo magari hapa. Sasa watu wa Kahawa Sukari wakipata shida ya moto, nyumba zao inazimwa haraka haraka na iserve Kahawa Wendani na Mwihoko na Githurai. Nimepata shamba nusu eka. Gavana, nikimaliza, iko shida moja ya wale wamenyakua shamba Kahawa Sukari. Saa hii hata kama tunaweza sema tunaenda election, siwezi mama. Niko na cases 4 ya mashamba hapa. Tuko na pale garage nimeshtakiwa na wewe. Pale parking nimeshtakiwa na wewe. Pale najenga hospitali najenga na nguvu tukiwa na wewe tumeshtakiwa, tuko na case na wewe. Saidia watu wa Kahawa Sukari mashamba zao irudi. Hiyo nafikiria umesikia hiyo. Ya mwisho ni keti chini. The last one. Mumbi, simama juu. Amuka. Mumbi ako wapi? Amuka. Nani Maingi amuka juu. Huyu Mainge ni huyu hapa kwa hii kanisa. Mumbi, wewe uko upande gani? Hapa pia PCA. Gavana, hao watu tulipigana nao kisiasa, walisimama viti hapa. Gavana, hao watu hawana kazi. Silali, wananisumbua huku, hawana kazi. Huyu alikuwa anafanya kwa revenue, alifutwa kazi. Huyu Mainge. Mainge, salamia gavana. Watu wa kanisa wakuone hapa leo. Salamia gavana. Huyu Mainge amefutwa kazi, ako na bibi na watoto. Saa zingine analala njaa, akilala njaa ni mimi.
Sasa niko na shida, alikuwa kwa revenue na leo ni siku ya pili kumsimamisha. Mumbi naye ameapply kwa admin, anataka ward administrator. Sasa gavana, ukinitolea watu waende kazi hii ward, sasa nitarudi bila kupingwa. Asante sana gavana, na ile kitu mimi nakuomba ukileta maendeleo hapa Kahawa Sukari. Kahawa Sukari is the richest ward in Kiambu. Kahawa Sukari is the cleanest ward in Kiambu. Ukileta kasi hapa ukuwe unaangalia ni kitu gani inasafit hawa watu, sababu saa hii miaka 5 wamenipia kasi, nataka ning'ang'ane Kahawa Sukari kuwe safi kama Runda Muthaiga, tunapelekana hivi. Asanteni sana na Mungu akubariki. Sasa protocol ni mzuri nifuate. Majority leader kuja hapa haraka haraka, uintroduce MCA wale tuko nayo na mdomo, then governor ongee. Alafu tuende ACK Church, tuko na Harambee Kaminjo alipoteza mtoto wake. Asanteni sana na Mungu awabariki watu wa Sukari, napenda nyinyi wote kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Udhis, nitakuwa mchache wa maneno.